Naam, habari za wasau mtazamaji wa Simamia TV. Mimi ni Mwafrika na tunafahamu kwenye wiki hii kuna mambo mengi sana yametokea hapa nchini kwetu Tanzania na duniani kiujumla, lakini swala kubwa zaidi ni baada ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Sabaya kuachiwa huru siku ya jana, siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 5 mwaka 2022. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Anyway, Mahakama Kuu imemwachia huru aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili baada ya kubaini kulikuwa na mapungufu katika mwendelezo mzima wa kesi iliyokuwa ikiwakabili pamoja na kutofautiana kwa mashahidi, yani mashahidi ambao waliokuwa kwenye kesi ya Sabaya na wenzake walikuwa wakitofautiana kwenye namna ambapo walipokuwa wanatoa ushahidi. Mwisho wa siku jamaa wamepata ushindi. Sabaya na wenzake walikata rufaa kupinga hukumu ya kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha iliyotolewa na mahakama ya hakimu mkazi Arusha. Mbali na Sabaya, wengine ni Sylvester Nyegu na Daniel Mbura. Bwana mtazamaji wa Simamia TV, hii ni habari njema kwa wale ambao wanampenda ama mpendwa ambaye wanamkubali Sabaya. Sasa yupo huru siku ya tarehe 6 ameachiwa rasmi na sasa anaendelea na shughuli zake zingine katika kulijenga taifa letu la Tanzania. Sabaya alikuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoa wa Kilimanjaro, na tunakumbuka alitumikia vyema nafasi yake katika utawala wa serikali ya awamu ya 5 ambapo ilikuwa ikiongozwa na hayati John Joseph Pombe Magufuli. Na sakata hili tunakumbuka pale tu baada ya hayati Magufuli pale alipokuwa amefariki na baadaye kuingia rais wa awamu ya 6, basi baadaye katika uchunguzi uliofanyika kuonekana Sabaya na makosa, mwisho wa siku mashtaka yakapelekwa na hivyo alihukumiwa miaka 30 jela. Lakini kwa sasa, kwa taarifa nzuri, ameachiwa huru, yupo huru kabisa na wenzake wawili wapo kuendeleza kulisakata ama kuendeleza ujenzi wa taifa letu la Tanzania. Na Sabaya ni kijana ambaye anategemewa pia na wazazi na ndugu, pia taifa linamtegemea zaidi. Kwa hiyo tunapoona mahakama inaangalia kwa uzuri zaidi kwamba huyu ameachiwa kwa sababu mashtaka ama wale mashahidi walikuwa wakipishana, yani ushahidi wao ulikuwa ueleweki. Lakini ni taarifa nzuri pia, tunatamani kuona kama pia kuna watu ambao wapo jela kwa namna yoyote, labda sio ya uhakika, labda kuna makosa wakati wa kuangalia kesi zao na wamehukumiwa, basi kama wanakuwa na uwezo wanakata rufaa vile vile, huenda ikawa tukalijenga taifa, kwa sababu tunajua hatupo kwa ajili ya wote kwenda jela ama kukaa sehemu ambayo sizo, isipokuwa ni kufundishana. Tuna jela ni sehemu ambayo ya kurekebisha tabia, tunafahamu hivyo. Mimi ni Mwafrika, hii ni Simamia TV, endelea kutufuatilia.